Ili kukomesha tatizo la uandikishaji wa kaya hewa za wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini wa TASAF, viongozi wanaohusika katika uandikishaji na usimamizi wa zoezi hilo wametakiwa kuapa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa, kiapo ambacho kitawawezesha kuwajibishwa kisheria. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TASAF Gerson Mbola Malamia wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku 5 ya kuwajengea uwezo wadau wa TASAF wa halmashauri ya Songea vijijini katika kipindi cha awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya masikini wa TASAF, ambapo amesema serikali imejipanga kuhakikisha watu wanaostahili wananufaika na mpango huo na hatua kali zitachukuliwa kwa watendaji watakaokiuka taratibu zilizowekwa.
Taratibu ambazo tumeziweka, wale watakaowezeshwa au watakaofundishwa, timu za facilitators zitakazotumika kwenda kule vijijini watakuwa ni timu ambazo zinapitishwa au zinafanyiwa kiapo. Ni kwamba kile kiapo kitawawajibisha endapo watatoka nje ya utaratibu au kuleta kaya ambazo hazina sifa au zina sifa zisizostahili. Kwa maana hiyo, tunategemea wafanye kazi kwa karibu zaidi na viongozi kwenye ngazi ya kata ili kuweza kupata kaya zenye sifa za kuingia kwenye mpango. Hivyo basi, tunategemea kuvuka lengo kwenye huu mpango wa pili wa awamu ya tatu wa kunusuru kaya maskini kwa kufikia kaya 1,400,000 ambazo zinategemewa kuwa na washiriki au walengwa jumla kwenye hizo kaya wanaokadiriwa kufikia milioni 7 nchi nzima. Kwa maana hiyo, tunategemea kuzifikia halmashauri 184 nchi nzima. Lakini sasa kwa kusema hivyo, ina maana awamu hii ya sasa hivi ya ufundishaji au uwezeshaji huu unaoendelea wa kuboresha daftari la walengwa, ina maana tunaanza na kaya zilizoko kwenye halmashauri 52.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika mafunzo hayo Pendo Daniel, ambaye ni katibu tawala wa Songea, pamoja na kuipongeza serikali katika juhudi za kupambana na umaskini kupitia mpango wa TASAF wa kunusuru kaya masikini, ameiomba TASAF kuzirejesha katika mpango huo kaya masikini ambazo ziliondolewa awali.
Tulishafanya uhakiki katika wilaya zetu baada ya kupewa ile orodha ya wanini tunasema wanufaika hewa. Tulifanya uhakiki, na katika uhakiki ule watu wengi walitolewa sababu tulisema hawana sifa, lakini kuna watu walikata rufaa, na baada ya kukata rufaa sisi kama wilaya na mimi nikiwemo tulishiriki kuangalia zile kweli kaya zilizotolewa kweli wana sifa au hawana. Tulikuta kaya zingine ni kweli walikuwa hawana ya sifa, na kama tulivyo tukiangalia kutokana na risala yetu tunasema kwamba kuanzia sasa hizi tukiona kama kaya haina sifa, wewe uliomuingiza ndio utakuwa wa kwanza kuwa responsible. Lakini kuna upande wa pili, wengine walikuwa wana sifa kuwa kaya hewa, lakini tuliwatoa, na baada ya kuwatoa sisi kama kamati ya ulinzi tulifanya kazi kupitia kaya zote zilizotolewa tukawarejesha. Yaani tuliomba warudishwe, lakini mpaka sasa hawajarejeshwa. Mimi nilikuwa naomba kwanza kabisa ndio tunaangalia asilimia 30 hizi ambazo hawajafikiwa ni sahihi, lakini kuna wale ambao walikuwa wana sifa ya kuitwa kaya maskini lakini walitolewa, nao pia tuwaangalie tuwarejeshe.
Wakizungumza na Toka Zamani TV mara baada ya uzinduzi wa mafunzo hayo, baadhi ya washiriki wamesema kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya mpango wa TASAF wa kunusuru kaya masikini umesaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha hali za maisha katika kaya masikini.
Wanufaika katika halmashauri yetu wamenufaika kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya kwamba wamepunguza umaskini kwa kuweza kufungua miradi yao, miradi ambayo ya ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, hali kadhalika ya ujenzi wa nyumba bora ambazo awali hawakuwa katika ujenzi huo. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa kiuchumi imewanufaisha.
Katika mpango ule wa TASAF ambao umetekelezwa, Wananchi wetu wale maskini wamenufaika sana na kuingia kwenye mpango wa CHF iliyoboreshwa, kwa maana ya kuchangia ile ya shilingi 30 ambayo itajumuisha watu 6. Hiyo nayo imetusaidia sana, maanake bila mpango huu wasingeweza kuingia kwenye CHF iliyoboreshwa. Maanake sasa wataingia kwenye kutibiwa kwa mpango wa CHF ambayo fedha yake imetokana na mpango wa nini? Wa TASAF.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Songea Simon Michael Buhenganija amesema halmashauri yake imejipanga vizuri kutekeleza mpango huo.
Tumejipanga vizuri. Kama mnavyojua, sisi kama halmashauri ni sehemu ya ufanisi mkubwa wa utekelezaji wa mpango kwa sehemu ya kwanza ya awamu hii ya tatu iliyoisha, na tumejipanga vizuri pia katika sehemu hii ya pili ya utekelezaji. Kama mlivyosikia hotuba ya mgeni rasmi, lakini maelezo ya mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TASAF pamoja na maelezo ya wawezeshaji, ni kwamba maboresho mengi yamefanyika katika hii hatua ya pili ya utekelezaji. Kwa vivyo hivyo sisi katika usimamizi, na kwa sababu mambo mengi pia yameainishwa katika utaratibu, tutahakikisha na tumejipanga kwamba tunasimamia, tunafuatilia vizuri taratibu zote, shughuli zote za utekelezaji ili tuweze kufanikiwa kama tulivyofanikiwa katika awamu hii.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Pia tunapatikana katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Huu ni mji mkongwe wa Mtwara Mikindani.